Kila Jumamosi, mabodaboda tunasikilizana eh? Kila Jumamosi hakikisheni kwenye vituo vyenu mnakuwa na dustbin, mnaweka uchafu wenu. Gari hili litakuwa linapita na unalipa shilingi 2,000 tu kwa wiki nzima. Kwa mwezi ni shilingi 8,000. Kwa maana ya kila Jumamosi katika mwezi kuna wiki ngapi jamani? Kuna wiki ngapi? Kuna wiki 4. Kwa hiyo tutakuwa na siku 4. Kwa hiyo hakikisheni kila kituo kunakuwa na dustbin. Gari inazoa. Na mtu anaweza kufanya malipo ya aina mbili. Unaweza kulipa kwa kila wiki shilingi 2,000 au ukalipa kwa mwezi shilingi 8,000. Mchezo utakuwa umeisha. Na aidha una uchafu au hauna, ni lazima ulipe. Kwa sababu kwa kawaida kwa wiki nzima mtu lazima azalishe uchafu. Nyie bodaboda, uchafu wenu unatokana na wale abiria wenu au wale wanaotupa taka. Na ili tusaidiane kwenye mamlaka ya mji, kama umemwona wewe boda mtu ni raia wako na hutaki akujue, mpige picha, alafu ile picha utatutupia kwenye vijana wetu wa mamlaka. Sisi tutamtafuta kwa wakati wake, picha tunayo, alafu atapigwa faini ya 50,000 kwa kosa la kufanya nini? La kudondosha tupa za energy au nini mnaita ile akina mama mnaita nini? Zile nini mnaita ya watoto? Nini? Pampers. Kwa sababu nimeona uchafu mwingi kwenye mamlaka ya mji ni zile pampers. Mama anakupa bodaboda, anampa mfuko. Ule mfuko unakuwa na pampers, inatupwa kwenye maeneo hovyo hovyo. Na kingine ambacho hatutaki kwenye mamlaka ya mji ni swala la mifugo. Mifugo hawaruhusiwi kuzurura kwenye mamlaka ya mji. Tumeruhusu mifugo wanaofugwa ndani, zero grazing. Kwa hiyo mtu atakapoonekana ng'ombe anazurura, atakamatwa na faini yake ni 50,000. Na mtu yeyote atakayesaidia mamlaka, ameona ng'ombe akatupa taarifa, tukipata wale ng'ombe tunakurudishia shilingi 10,000. Na yule atakayetusaidia kwa upande wa taka, anayetupa taka ovyo, tunampa shilingi 5,000 bure kwa kutupa, kwa kuisaidia mamlaka ili mji wetu uwe safi.
Tunaombeni ushirikiano wananchi wote wa kata ya Katesh, Katesh Stendi, tupeni ushirikiano ili mji wetu iwe safi salama. Na pia tunaomba ukishamwona mtu piga simu kwa wakati unaostahili ili tutoe ushirikiano tuweze kumpata anayeleta uchafu katika mazingira yetu. Pia tunapoona hali fulani imejitokeza, mtu amemwaga taka sehemu fulani bila taarifa yoyote, tunaomba ushirikiano wenu, pigeni simu. Ofisi yetu masaa yote iko wazi, inahudumia watu kwa upendeleo vizuri na kwa ushirikiano wa hali ya juu. Asante.